Bwire, my colleague Bramwell Bwire, who is actually in Kisii to just paint to us the real picture on ground. Bramwell.
Well, good morning, Alan. And as you've indicated, yes, today we're here in Kisii town, one of the regions that was heavily affected by last week's Gen Z protests. We saw a lot of destruction of property. We saw the businesses in this town totally being shut down. Today, we are at the capital roundabout, and this is where any demonstration, any form of demonstrations starts from this particular point. We are seeing heavy deployment of security officers, all of them donning the anti-riot gears. We're talking about a number of police officers who are manning this particular point, and as we are coming into the CBD, we could also see heavy deployment of police officers at strategic points. You're talking about the Rubis police station on that Kisii University Highway. That is another point that we witness a lot of destruction and a lot of unrest and running battles between the police officers and the Gen Zs who are protesting. Of course, when they were commemorating the 60 lives of Gen Zs who died the other year. But today here, we can confirm pretty that, of course, early morning, we've seen some number groupings of youths who have turned up already. They were singing and just running around, but the police officer who came here have dispersed them just to ensure that normalcy returns in this particular point. But we can confirm that all the businesses in Kisii town have been shut down. We're talking about the M-Pesa shops. We're talking about the supermarkets that were heavily disrupted last week when the demons were in this particular city, in this particular town. The Shivling supermarket lost everything that was being sold in that supermarket. But today we can see that there is a lot of caution from the business community that has blocked and that has stopped each and every operation that was happening in this town. But allow me also to speak to some of the border border residents who are here, and they have been running around their errands despite the heavy deployment of police officers. Labda nikueleze, utuambie wewe unaitwa nani? Leo asubuhi ndo vijana wamekuja, wamejaa katika mji huu, biashara zimefungika, maafisa wa polisi vile vile wamekuja. Wewe kama mfanyi biashara wa bodaboda unachukuliaje swala hili, mchecheto ambao upo katikati ya maafisa wa polisi na waandamanaji?
Kwangu kibinafsi mimi nimekuja, nimeamuka kawaida kawaida kukuja kazi, nimekuja nimepata askari kwa hapa kwa round, lakini mimi kitu naweza ambia kwa Wakenya wenye wanaandamana au Gen Z, wakiandamana wasipole mali ya watu, waandamane na roho safi, wasiharibu vitu ya watu wengine. Hiyo ndio kitu nasema.
Labda nyinyi mumeathirika vipi? Mumeathirika vipi na huu mchecheto ambao unaendelea, maafisa wa polisi pamoja na vijana ambao wanajitokeza?
Enyewe kwangu kibinafsi ni mimi kazi hakuna, hakuna wateja. Maduka ukiangalia hapa Kisii town watu wamefunga, hakuna mwenye unapepa. Sasa hata mimi nimezunguka huko Daraja Mbili market, nimepata hakuna watu, hakuna biashara inaendelea huko. Enyewe imeharibu uchumi.
Labda niongee na vile vile kijana yuko hapa, utatuambia wewe unaitwa nani? Tunakuona umekuja leo mjini, mbona umekuja mjini na tunaona kuna maafisa wa polisi pamoja na vijana wanajitokeza kujaribu kuingia mjini na wanazuiliwa?
Kwa majina naitwa Wilson Mong'are, mimi ni mkazi wa hapa Kisii. Nimekuja hapa shughuli kidogo, niangalie town iko aje, lakini nimekutana na maaskari wamejaa. Kwa hakika, lakini tutaona venye siku itakuwa, tuone siku itakuwaje. Naam.
Asante, labda niseme na mwingine. Wiki jana tumeshuhudia vijana walikuja hapa na kukakuwa na machafuko. Maafisa wa polisi wakakuja wakajaribu kutuliza vitu, lakini mambo hayakuweza kutulizwa na kakuwa ni machafuko siku nzima. Leo maafisa wa polisi wamejitokeza, wamekuja tu kuhakikisha kwamba labda usalama upo, biashara zinaendelea. Vijana wanasema kwamba maafisa wa polisi hawafai kuwepo. Mbona mnakuwa na tofauti kidogo na hilo?
Kwa majina naitwa Elisha. Kitu ya kwanza ni hao polisi hawakuja hapa kuleta hiyo peace. Wanakuja hapa, ukisikia kesi zote wanakuja kutuua, hawakuji kudumisha amani. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Sasa hizi kuna uadui kati yetu na wao. Hata tukiwaona hivi hatufikirie sasa ni watu, si tena watu wa security au ni kama adui yetu sasa. Juu Hakuna kitu hawakuji kutusaidia, hawakuji kutulinda, hawalindi duka, wanakuja kutuua sisi. Juu wanatuua na duka inaibiwa. Sasa kazi yao ni nini hapa?
Labda wacha tuzungumze vile vile na huyu, utuambie wewe unaitwa nani, umekuja hapa mjini kufanya nini, na labda shughuli zinaonekana kusimama, shughuli zinakaa kuathirika kabisa kutokana na ule mchecheto wa maandamano ya Saba Saba. Wewe unachukuliaje? Shughuli zako zimeathirika na labda ulikuwa umekuja kufanya nini jijini?
Kwa mimi nimekuja tu kushuhudia because nimeenda kuangalia nchi yetu, nimeona nchi yetu imeharibika. Kama siku ya leo nimeona uchumi ikiharibika, biashara mingi imeharibika kwa Wakenya, wanalia. Lakini mimi naomba tu wenzangu, kama ni maandamano tufanye maandamano ya amani, kama hakuna maandamano tuende nyumbani tutulie. Alafu naomba wanabiashara, hata kama siku ya leo siku moja haiumizi mtu, umeona? Wanabiashara wafunge biashara yao, waende nyumbani wapumzike. Alafu sisi hatuna maneno. Sisi tuko na amani, tumekuja kudumisha amani, tumekuja kutetea Kenya yetu sisi kama Gen Z, kwa sababu wenye wako mbele yetu wanaenda, sisi sana tutakuwa kama wazazi kwa nyumbani mwetu. Sasa tunaomba tupate tu amani, hata mali mingi hii uchumi naye yenyewe iko juu sana, hata nyinyi mnaona tunalalamika juu ya uchumi, lakini naomba tu huyu mtu anaitwa William Samoei Ruto atusaidie tafadhali, uchumi umekuwa juu, vijana sisi tunalia, wenzetu tunalia sana, naomba tu tusaidie hii uchumi ifanye nini ikaweze kushuka kama as Gen Z. Naona tu kesho ati sukari imepanda, unga imepanda, vitu zinapanda. Umeona sasa ni vita tu, si hatutaki vita. Sisi tunataka maandamano ya amani, tuandamane kwa amani. Tufanye nini? Ndio uchumi ikuwe sawa.
Labda usogee hapa niseme naye kabla tujamaliza. Maandamano ya Saba Saba yamekuwepo kila mwaka, vijana wamekuwa wakijitokeza kuadhimisha siku kama hii ya leo, lakini leo kuna utofauti kidogo. Maafisa wa polisi wanaonekana kuongezeka, vijana wanaonekana kujitokeza kwa fujo sana. Mbona kuna utofauti wa maandamano ya mwaka huu na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa miaka zingine?
Kwa kuona kwangu, okay, with my observation, what I can say is that with the Saba Saba actually haimaanishi siku ya maandamano. Mwanzoni ama nini hapo awali Saba Saba ilikuwa siku ya kukumbusha wale ambao walipigania uhuru wa nchi, wale ambao waliuawa kiholela. Lakini tofauti ya leo naona kwamba kuna huyu mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, yeye pia alikuwa ametangaza ile mkutano yake Kamkunji. Haswa tunaona mapolisi pia wameletwa kwa street. I think people are very angry with the current governance. The current government must think over something. Eh? They have to do something because now situation kila mtu amekasirika. Tunaona hao mapolisi wameletwa kwa street. We are asking ourselves, hao watu wamekuja kudumisha amani ama walikuja kuchochea ili watu wakasirike zaidi? Kwa upande wa wananchi, mkiona kitu ikielekea, there is something coming good for you, so you have to fight for your right. Then advice to watu wenye wanafanya biashara, ili isiwe ya kwamba unakuja kulia baadaye jioni kuwa biashara yako imeporwa ama nini. Ukiona siku ya leo, we funga biashara yako, isiwe kuwa unaenda kupata hasara kama maandamano imeisha. Then last but not least, Gen Z, let us come out, fight for your right, hata kama tunaona kuna change itakuja huko mbele. Yeah.
Thank you. Some sentiments from young people who are here. They have already converged at this particular point just to ensure that they can, despite the heavy deployment of security officers, they can come out and ensure their voice are heard. As I was telling you that already there is a number of young people. Initially they had been dispersed from this particular point, but you can confirm that they are already now meeting up in high numbers. There is an officer there who's just trying to talk to the youths here and tell them, this is Saba Saba. Hey, young men, look here, this is Saba Saba. There is no need of us going out there to fight and destroy property. And it's just trying to urge them they are just trying to talk to them and ensure that the young men can come out, they can demonstrate, yes, but ensure it is done in a peaceful way. But of course, this is exactly the situation. Nothing so far to worry about. Despite the heavy deployment of police officers, business have already been shut. But of course, we are here just trying to see if this situation will change. And in any case, it changes in our subsequent bulletins. Of course, we'll be coming back to our viewers to paint the exact situation that is in Kisii town.
This is totally a contrast of what was witnessed here last week on Wednesday. But anytime, any day, in a political scenario, in a political atmosphere like the one we are in, anything can happen any moment, anytime. But of course, from now, I also want us to hear from my colleague Gashuhi, who is in Nakuru. Gashuhi, if you can hear me, over to you.
Thank you very much, Bwire. Indeed, here in Nakuru City, the situation is very much alike with wherever you are.